Haleluya. Na kusalimu kwa jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Popote ulipo, asante kwa zidi kuendelea kufuatilia chaneli hii ya maombi. Basi Kristo ametupa neema, nasi bado tuko kwenye maombi mlimani. Tunaomba kwa ajili yenu, kwa ajili ya wana wa Mungu, ili Mungu azidi kuwafungua na kuwaleta karibu. Basi katikati ya maombi haya katika mlima, tumeona Bwana akitufundisha mambo mengi, lakini nao neno ambalo Mungu amelileta kwenu ninyi kulipokea ili watu waweze kufunguliwa. Haleluya. Na neno la kwetu tutaangalia kwenye kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5. Lakini kabla hatujaingia katika ujumbe, lazima tumkaribishe Mungu kwanza. Mungu ndo atangulie mbele yetu kabla sisi hatujahubiri, kabla sisi hatujasikiliza. Kristo akawa ametutangulia. Basi na tumtangulize Bwana. Bwana Yesu, jina lako lipewe sifa. Tena zaidi ya yote uinuliwe mwenye enzi yote. Shukrani na sifa, mamlaka ni zako milele na hata milele. Ninakubariki kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesimama kuweza kusikiliza neno hili. Yesu mbariki na kumbadilisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uwepo wako, maana tunajua uko mahali hapa, maana najua uko mahali hapa. Onekana kwa ajili ya watu wako, onekana kwa ajili ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kwa maarifa ya neno lako Bwana tukarejee kwako. Amen. Basi mpendo wa Mungu, leo tutaangalia kitabu kile katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari kuanzia 16 hadi wa 26. Na nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingamana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho Mtakatifu, tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na kuenenda kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema kwamba ikiwa kama mtakubali kuenenda na Roho, yaani mkikubali kuongozwa na Roho wa Mungu, wala si kuongozwa tena kwa sheria. Biblia inatuambia kwamba Mungu alileta sheria ulimwenguni kwa sababu ya wanadamu shingo zao kuwa ngumu. Mungu aliwaandikia wana wa Israeli Torati kwa sababu walikuwa wataki kuongozwa na Mungu. Ikabidi Mungu awaandikie Torati ile kwa sababu mioyo yao ilikuwa haitaki kumwabudu Mungu wala kumcha Mungu. Kwa hivyo Mungu akawaambia ya kwamba mtaanza kuiabudu katika sheria. Lakini Mungu ile katika Agano la Kale ilikuwa ni njia ya kuonyesha kwamba Mungu jinsi gani watu wanastahili wamwabudu Mungu katika roho na kweli, si kwa vita tena. Unajua katika Agano la Kale ilikuwa ni lazima. Lakini katika Agano Jipya tunaona Roho wa Mungu anatuuisha wenyewe. Tunaanza kuwa na matamanio ya kuutafuta uso wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Pasina sheria. Lakini Biblia inatuambia kama mkienenda kwa Roho hamtatimiza kamwe sheria tamaa za mwili. Biblia inatueleza wazi kwamba ziko tamaa za mwili ambazo zinaonekana katika maisha ya kibinadamu. Akatuambia kuna ufisadi, uasherati, uzinzi, ulevi, kila aina ya dhambi ambazo zinaonekana. Hayo ni matendo ya mwili. Lakini Biblia inatuambia pia yapo matunda ya Roho, na hayo matunda ya Roho ndiyo dhahiri ambayo Mungu anahitaji kwenye maisha ya mwanadamu. Anatuambia matunda ya Roho kama Mungu anavyotufundisha, matunda ya Roho anatuambia kuna upole. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunda la Roho kwanza ni upendo. Kitu cha kwanza katika tunda la Roho ni upendo. Kwa sababu Biblia inatuambia kwanza, licha ya kuwa kwamba ni tunda la Roho, lakini moja wapo ni moja wa amri ambayo Mungu ameikusudia sana juu ya watu wote duniani, kwamba upendo unaweza ukazalisha mambo yaliyo mema, lakini mkosekana upendo kunaweza kuzalisha maovu yote haya, kwa sababu upendo ndio kama ufunguo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiwa na upendo hutamsengenya mwenzako. Ukiwa na upendo hutasikia wivu kwa ajili ya mwenzako, bali utaona mwenzako ni kama ndugu yako. Hautaweza kuingia kwenye uasherati na mke wa mwenzako, wala kuingia kwenye uzinzi na mwenzako, kwa sababu utaona ni dhambi. Bwana apewe sifa. Na una upendo naye. Bwana, jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Biblia inatuambia yako matendo ya mwili, lakini pia ziko matunda ya Roho. Lakini hatustahili kukaa katika matendo ya mwili, tunastahili tukae katika matunda ya Roho. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo tuondokane katika tamaa Za ulevi, ufisadi, kutamani, uzinzi, uasherati, majivuno, chuki na ufisadi, uadui na ugomvi, hasira na fitina na faraka na uzushi. Vitu kama hivyo huwa vinatutenga mbali na uso wa Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini vitu ambavyo vitatuweka karibu na uso wa Mungu ni matunda ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba haya matunda ndo Mungu ayapendayo. Na kama tukikubali kuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, wengi wamekataa kuongozwa na Roho, wametaka kwenda na sheria, wengi wamekaa kwa sababu ya dini. Lakini wacha nikwambie, dini haitakupeleka mahali. Roho Mtakatifu ndiye ataweza kukuongoza. Matendo yaliyo mema yakitokana na Roho Mtakatifu. Nataka nikuambie, mtu mwenye Roho Mtakatifu lazima kuna hofu ya kumcha Mungu inakuwa ndani yake. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo mtu ambaye hana Roho Mtakatifu ndani yake lazima azoee dhambi. Biblia inasema atendaye dhambi amekuwa mtumwa wa dhambi. Kwa hivyo watu wanakuwa watumwa wa dhambi kwa sababu ya hawana Roho wa Mungu ndani yao. Ukiwa na Roho wa Mungu, kuna watu ukiwaangalia kwenye ulimwengu huu kutenda dhambi kwao hakuna tatizo, kwamba ni kawaida kabisa na dhambi zote wanazofanya, kwamba wanaona hata kama kulewa, ulevi ni kawaida, uasherati ni kawaida. Si kwamba hawamjui Mungu, wanajua kabisa ni dhambi, lakini kwa sababu hawana Roho Mtakatifu wa kuwavuvia na kuwaonyesha kwamba mioyoni mwao kwamba hii ni dhambi, wao wanachukulia kwa kawaida. Kwa hivyo tunatakana tutoke katika tamaa, tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Ina maana Roho wa Mungu anasema kuna mambo ambayo tunatamani kuyafanya lakini hayafanikiwi kwa sababu tamaa ya roho na mwili zinaenda tofauti. Roho inatamani mema, mwili unatamani mabaya. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mwili unashindana na roho. Jina la Bwana lipewe sifa. Anasema hivi, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu miili imekuwa na nguvu kuliko roho. Roho wa Mungu amekuwa dhaifu ndani yao, hajawa na nguvu kuliko miili. Kwa hiyo ndio maana unaona hawafanyi au hawafanikiwi kwa kiasi kile ambacho wanataka, kwa sababu Roho wa Mungu hayuko ndani yao. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo kunatakikana watu watoke katika tamaa za mwili waende katika roho, ndivyo watakavyoweza kufanya yale ambayo wanahitaji na kufanikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo unaona matendo ya mwili ambayo ni dhahiri, tumeonyeshwa hapa na tumeelezewa kwamba matendo ya mwili labda nisome mstari wa 19 kwamba matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambieni mapema nilivyokwisha kuwaambia kwamba watu watendao jinsi hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu watu wa matendo ya mwilini hawatauingia, bali wenye matunda ya Roho Mtakatifu wao ndio wataingia katika ufalme, ambao wamekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, wamekubali kuongozwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo leo Mungu anasema na sisi kupitia Roho Mtakatifu. Biblia inasema na kila muisikiapo sauti yangu, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Unaposikia ujumbe wa Mungu, moyo wako utoe katika ugumu. Usikubali kukaa katika wale watu ambao wamefungwa gizani. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba lazima tuwe na matunda ya Roho. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuwe na matunda ya Roho. Matunda ya Roho ndio yatasababisha tufike mbinguni, lakini si tamaa za mwili. Tamaa za mwili tutatenga mbali na uso wa Mungu, lakini matendo ya Mungu, matendo ya Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu, matunda yake yatasababisha sisi kuweza kufikia mbinguni. Biblia inasema kwa sababu kuna shindana mwili na mambo ya rohoni, kwa hivyo tunakosa yale tuliyokuwa tunayatamani. Kwa hivyo kukosa kwetu baraka, mafanikio yetu ni kwa sababu tayari roho ilishaanza kushindana na mwili, na matendo ya mwili yamekuwa dhahiri kwa watu zaidi, yanafanya kazi. Watu wanamtamani Mungu awafungulie milango ya baraka, lakini Mungu haifungui kwa sababu bado hawajatoka kwenye matendo ya mwili, hawajataka kuwa na matunda ya roho. Kwa hivyo ukiwa na matunda ya roho, ukiwa na matunda ya roho na kukataa matendo ya mwili au tamaa ya mwili, hapo ndipo utakapoweza kufanikiwa. Biblia inasema mnafanya yasiyowapasa kwa sababu Roho wa Mungu hayuko ndani yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Biblia inasema hamwezi kufanya mnayoyataka ikiwa mwili bado utakuwa unashindana na roho. Sasa leo ni uamue kuchagua kipi, kwamba utembee katika matunda ya roho au utembee katika matendo au tamaa za mwili. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo mafanikio yako yako katika mikono yako mwenyewe. Baraka zako ziko katika mikono yako mwenyewe. Hajashikilia mtu mwingine. Kwa sababu ukitimiza yale matunda ya Roho Mtakatifu, una uwezo wa kufanikiwa mikononi mwako mwenyewe.
Hallelujah.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo tunastahili tuachane na vitu vya namna kama hiyo. Tumeambiwa tuachane na ulevi na vitu kama hivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini tuwe na matunda. Nataka usikilize tunda kuanzia moja mpaka mwisho la Roho Mtakatifu, ambayo ukikaa ndani yako haya matunda, yani yanatakiwa ndani ya mwili wako, matendo ya mwili yavunjike, lakini roho ndio ibaki, roho wa Mungu. Jina la Bwana liinuliwe.
Biblia inasema ya kwamba lakini tunda la Roho ni upendo. Wengi wamekosa upendo. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba ukikosa upendo na ukasema unampenda Mungu, Mungu anasema huwezi kumpenda Mungu ikiwa umekosa kumuona mwenzako na kumpenda jirani yako unayemuona kwa macho ya damu na nyama, na huwezi kumpenda Mungu usiyemuona. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo upendo ni lazima. Kukiwa na upendo, na hata ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili 15 ile utaona upendo unaelezewa. Upendo, upendo, upendo. Upendo ni umuhimu sana katika maisha ya wanadamu. Wengi wamekosa upendo kwenye maisha yao. Ina maana ukiwa na upendo, hata wale walioshika baraka zako, Mungu anawaleta kwako, wanafungua milango ya baraka yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kiasi. Watu wanatenda dhambi pasina kuwa na kiasi. Watu wanafanya mabaya wajui kama kuna ni mabaya wanafanya. Hawana kiasi. Kama ni ulafi hawana kiasi. Bwana apewe sifa. Kama ni anasa za kidunia hawana kiasi. Bwana apewe sifa. Ni wao wamepotea katika dhambi. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunastahili tuwe na kiasi. Biblia inasema kwamba tuwe na amani, tuwe na furaha. Pia ukiwa na tunda la Roho Mtakatifu ndani yako kutakuwa na furaha, kutakuwa na uvumilivu. Unajua wengi maisha yao yanaenda magumu, yanayoendea magumu, wanakata tamaa kwa sababu tunda, yani Roho Mtakatifu hayuko ndani yao. Hawana ule uvumilivu wa kimungu. Niwaambia kwamba ukiwa na uvumilivu wa kimungu ndipo linapotimia andiko la Mungu kwamba kila Mungu, kila jambo kuna majira na wakati. Kwa nini Mungu anasema kila jambo kuna majira? Kwa sababu anajua katika tunda la Roho Mtakatifu kuna uvumilivu. Utakapovumilia ndipo utakapofanikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inatuambia kwenye Luka 18 ya kwamba kuna mwanamke ambaye alikuwa anamwendea kadhi mmoja katika mji ule, kwa sababu alikuwa ni mjane, alikuwa akidai haki zake. Lakini Biblia inatuambia kwamba alipomsumbua sana yule mtu akaona amenisumbua sana, acha nimpe haki yake. Biblia inasema kwamba je, Mungu atawapa haki yenu nyinyi upesi ikiwa kama hamtachoka wala kukata tamaa kumuombapo kila siku? Kwa hivyo kuomba kunastahili tuwe na uvumilivu ndani yetu. Hatuwezi kuomba mambo mema yakatokea saa hiyo hiyo. Mungu ni wa utaratibu. Ana utaratibu wake katika kumbariki mtu, ana utaratibu wake katika kumfanikisha mtu, na kuna kila hatua ambayo Mungu anampigisha mtu kufanikiwa. Kwa hivyo tukiwa na matunda ya Roho Mtakatifu ndipo tutakapoweza kurithi zile baraka zetu ambazo Mungu ametupa. Bwana apewe sifa. Anasema utu wema, utu wema duniani kumeondokana utu wema. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba lazima tuwe na utu wema katikati ya maisha yetu. Utu wema ni matendo yaliyo mema ambayo unaweza ukafanya na wengine wakabarikiwa. Wewe Mungu amekuweka kwa sababu ya watu wengine. Kila mtu amewekwa kwa nafasi ya watu wengine. Biblia inatuambia kwamba kila atendaye wema ana thawabu yake nyumbani mwa Mungu au katika ufalme wa Mungu. Ina maana matendo mema au utu wema wa kusaidia wengine, kushirikiana wengine katika mema, kuwasaidia mayatima, wajane, huo ndio utu wema. Bwana apewe sifa. Fadhili, uaminifu. Tuwe na uaminifu na fadhili. Pia Biblia inatuambia kwamba tuwe na upole na kiasi juu ya mambo kama hayo, hakuna sheria. Ina maana tukiyatimiza mambo haya hatuna sheria yoyote. Ukizingatia vitu hivi hautabanwa kwenye mstari wote wa dhambi. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini utabanwa na dhambi pale ambapo mambo haya yatakuwa mbali na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tuishi katika matunda ya Roho Mtakatifu, tutoke katika matendo ya mwili na tamaa za mwili. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi kufikia hapo nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu na niweze kukuombea wewe mtazamaji, Mungu apate kuiokoa roho yako, apate kukutetea, Mungu apate kukustahimilisha na kukustawisha pia katika maisha yako. Ikiwa umekubali kumfuata Kristo, umeamua kuokoka, umeamua kumfuata Mungu, unataka kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Bwana, nataka ukiri sala hii na Mungu atakuokoa. Sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, najua nimekosa na kufuata tamaa nyingi za ulimwengu. Nimekaa mbali na uso wako kwa kitambo, lakini leo nimerudi mbele zako kwa sababu ya kulijua neno lako. Ninaomba unisamehe juu ya maovu yangu, ninaomba unisamehe juu ya dhambi zangu. Unirehemu kama mwana wako, unipe neema na nafasi tena mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tangu sasa ninakukiri, maana neno lako linasema ya kwamba tangu ni siku nitakapokuungama na kukukiri ya kwamba nastahili niifuate sheria yako. Bwana, ninakuungama leo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba unisaidie kuifuata sheria yako, kutembea katika njia zako, kutembea katika matunda ya Roho wako katika jina la Yesu Kristo. Nimekubali kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba niombe kwa ajili yako. Bwana Yesu, unastahili heshima, unastahili utukufu, mamlaka ni zako. Asante kwa ajili ya mtu mmoja ambaye Bwana amesikiliza ujumbe huu naye amebarikiwa kupitia ujumbe huu na ametamani kukufuata. Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ambaye umeanzisha kazi njema kwa ajili yake na umemweka hai ili kusudi asikie ujumbe huu, ninaomba badilishe nia ya moyo wake, umuondoe katika maovu katika jina la Yesu Kristo. Na kwa kuwa amekiri kwa kinywa chake na kukupokea wewe Bwana, wacha ukafanye makao ndani ya mwili wake, wacha ukakae ndani ya moyo wake, ukafanye makao ndani yake Yesu Kristo, ukamuishe na kumbadilisha, akatembee katika matunda ya Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Naomba ulinzi, naomba baraka na amani na matunda yote ya Roho Mtakatifu yakakae ndani yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, amen.